Faza, acheni kufadhaika, acheni kuogopa. Mmoja akaniuliza hivi, Mwenyezi Mungu anatuma haya mabalaa na mitihani ili kututisha waja wake, na hiyo ni kweli. Anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, nikipeleka dalili zangu nataka waogope. Lakini tueleweni Qur'ani Waislamu, kama hatuelewi tukae tusomeni. Kweli balaa zinakuja ili Mungu awahofishe viumbe wake, lakini amhofishe nani? Kweli Mungu ana haja ya kumtisha kila mmoja? Si kweli abadan. Kuna watu Mungu hana haja ya kuwaogopesha kabisa, na mwenyewe anasema inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mungu ana marafiki zake, hao hawana hofu wala hawana huzni. Usijitietie kwa hali ambako hakukuhusu. Mitihani na mabalaa kama haya na ayati llahi zikija, lengo la Mungu ni kuwapa hofu wale ambao hawajamwamini. Wale makafiri wanaompinga Mungu huwapelekea aya zake ili wapate kumuogopa. Lakini kwa Muislamu inakuwa ni rehma. Korona ni adhabu kwa makafiri, korona ni rehma kwa Waislamu. Hatuna haja ya kuogopa, na rais wetu kasema wazi, na mimi toka korona imeingia kwa kweli simuoni mtu ana maneno yamenyooka kama Rais Magufuli. Anasema hamna haja ya kutishana, tusitishane hasa. Leo mtu mmoja akaniambia, shehe, mbona uvai ile barakoa? Ninalo na limenishinda kuvaa, wallahi ladhimu, niwe mkweli tu, nalo hapa. Nimejaribu kuvaa, kila nikivaa linaanguka. Najaribu kutia humu, mwisho nimevutwa. Kuna watu wamenivuta hapa masikio, nikamwambia basi bwana, naumia. Naumia mpaka sasa hivi sijalivaa. Siwaambii msivae, vaeni, na mie baadhi navaa, lakini kwa kweli tumtegemee Mungu sana, tuache kufadhaika. Lakini natushukuru sote ambao hatujapata, na inshallah wale wote ambao hatujapata korona Mwenyezi Mungu asitupe. Waliokushapata ila bado wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe, na wale waliokushapata korona na wamekufa Waislamu wenzetu, basi Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kumuogopa yeye na sio kuiogopa korona, na inshallah mwisho itaondoka. Tuweni na tabia ya kushukuru. Imeonekana sasa hivi kushukuru kunapotea, na mtanielewa maana sisemi sana hapa. Kushukuru, tushukuruni. Shekhe amesimama hapa kashukuru, kamshukuru Mungu, kaishukuru serikali, kamshukuru mufti, kawashukuru Waislamu, kawashukuru wafanyabiashara, na kila mtu aliyoko hapa mwema kashukuriwa. Tujengeni tabia ya kushukuru. Kushukuru ndiyo kitu kikubwa. Sasa mimi kwenye kuwahimiza kushukuru sana nailenga korona. Tushukuruni kwenye korona. Sasa utashangaa tushukuru korona vipi? Lakini kuna mmoja katika madai yeye alisema asa shukuran korona. Yuko mtu yeye aliishukuru korona yenyewe kwa namna ilivyokuja fundisha adabu watu. Yuko dai mmoja yeye kaishukuru wazi wazi ile korona. Mimi sikusudii hivyo. Usilichukue janga kwa sura ya ujumla. Janga lichukuliwe kwa sura ya individual, yani kila mtu peke yake. Ikiwa mpaka leo hapa ulipokaa wewe hujapata korona, wewe binafsi yako, wanao nyumbani hakuna aliye na korona nyumbani kwako, mke wako hajapata korona mpaka leo, yani kwa lugha fupi, wewe na familia yako nyote wazima hadi sasa korona hamna. Hivi hamfai kushukuru? Nyie kweli hamfai kushukuru familia hii? Hamwezi ukachukua watoto wako na mkeo mkakaa ukasema tunakushukuru Allah, mpaka leo sisi hujatupa mtihani wa korona, wewe na familia yako. Hili halifanyiki. Kinachofanyika, mtu ye mzima nyumbani kwake hawajambo, pengine mtaa wake mzima korona haijaingia, badala ya kushukuru, sikiliza maneno yake. Jamani, hali mbaya sana, hali imekuwa ngumu kweli, hata pakupita hatupajui, taabu zimeongezeka. We unasema maneno haya? Maneno gani sasa? Hali mbaya vipi? Hali hii mbaya vipi? We kwa nini humshukuru Mungu mpaka leo we korona huna? Kwani waliopata korona, ndugu Waislamu, we Mungu anashindwa kukupa? Kwa nini mpaka leo Allah hajakupa korona? Huwezi kushukuru? Amesema Mola wetu, la in shakartum la zidannakum, mkinishukuru na waongeza, mkinishukuru na hii ahadi imekuja kwa kiapo hasa, la in shakartum la zidannakum. Ukishukuru kwa kujikuta we una afya njema, Family wana afya njema, pengine uko wako mzima hakuna mwenye korona, na kwa hiyo mkaamua kushukuru, wallahi Mungu atawaongezeni. Unakuja kuona kumbe nyongeza yenyewe korona haikuguseni tena, kwa sababu kile kidogo mlicho nacho nyinyi mmekishukuria. Waislamu, rejesheni utamaduni.